Madam, mbona bado uko hapa? Eh? Kwani umekaa hapa? Sitakuja ukae hapa. Afu nishakwambia, acha uoga. Wewe ni mwanamke mrembo. You are so beautiful, my dear. Just relax. Okay? Ah, bana njoo kae hapa bana. No, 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 relax please. Yes, come on baby. Hebu simama tuone. Simama. Wow. Wewe ni mrembo. You are so beautiful, my dear. Hebu zunguka kidogo. Zunguka. Zunguka. Ah, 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 ah. Wewe mwanamke wewe. Zunguka tena. Zunguka. Ah, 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 ah. Hey, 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 hey. Utaniua mi mtoto wa Mbeya, Mr. Benja. Oh, come on. Ah, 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 ah. Wewe mwanamke, hivi unajua wewe ni mzuri? Unajua hilo? Enjoy, my dear. Oh, come on. Oh! Njoo kaa hapa. Kaa hapa mamangu, kaa hapa. Relax. Kaa mamangu hapa, kaa. Kaa. No, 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 no. Kaa hapa, kaa, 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 kaa. Kaa, my dear. Yes. Oh, come on. Mbona unakuwa mwoga? Ha? Enjoy basi mama, sawa? Umesikia? Ah, sikia nikwambie kitu. No, relax my dear. Mbona unakuwa hivyo unatetemeka kama una ugonjwa wa kisukari? Kisukari cha mwisho mwisho kile. Enjoy basi. Eh? Njoo basi. Mbona hutaki nikushike? Kwa nini? Ha?
Yuko wapi?
Wewe vipi wewe? Sasa muda wote ulikuwa unafanya nini huko?
Ah, sasa msi ndio anakuja hapo ameniambia nije faster. Yuko wapi Kidawa?
Tulia. Acha mapepe hapa, tutulia hapa. Kwa sababu kwa muda ulioingia mpaka sasa hivi, yani hapa nimeng'atwa na mbu, nimefanya vikorokoro kibao.
Sasa mwamba, mimi natuliaje mke wangu yuko na mwanaume? Hem, twende bana.
Hebu tulia, acha mapepe. Acha mapepe, tulia. Mbona hivyo wewe? Vipi wewe? Nitakupa mibao wewe.
Unajua unanichanganya. Sasa umesema mke wangu yupo ndani. Mimi nakaa hapa nakaa navumilia tu. Haya, wakisha mtafuna mimi nakuaje?
Sasa haya, ndio utazuia nini? Ndio utazuia nini?
Ndio nataka niende sasa nimuone anafanya upuuzi ni nani?
Wewe usinifanye mjinga mimi. Ah, ndio shapigwa na bastola kule tu. Watu wanaanza wakaguzi wanaanza kukagua katika simu ya mwisho nani kapiga? Naonekana mimi nimeshiriki kuja kusababisha wewe ufe, si ndio?
Mwamba. Usichukulie vitu kirahisi rahisi ndugu yangu. Hujui matatizo ambayo mimi nayapitia. Hebu nisaidie twende ndani huko.
Okay, nimeshajua wewe ni mwanamke ambaye unajitambua, uko vizuri. Japokuwa tumefahamiana kwa muda mfupi ambao ni leo tu. By the way, mimi naitwa Benja. Unaitwa nani?
Naitwa Kidawa.
Kidawa. Wow, na jina zuri afu la asili. Aha. Sawa. Sasa Kidawa, mimi bana, nimeumbiwa na roho fulani ya ubinadamu ambayo iko vizuri. Sitaki nikuumize. Hii ni zawadi yako. Japokuwa nimekununua, lakini ile achana nayo. Hii itakusaidia. Take this. Usiogope. Yes, ya kwako. Usiogope. Chukua.
Asante.
Nashukuru. Unaishi na nani?
Mi naishi na dada.
Unaishi na dada yako? Okay, lakini umri wewe utakiwa umepanga. Unafikiria vipi kupanga chumba au aidha nyumba?
Dada ndo yuko kwenye harakati za kunitafutia chumba changu. Mambo yake tu hayakuwa sawa, lakini ameniambia siku sio nyingi na mimi nitakuwa na kwangu.
Okay. Sawa. Sasa naomba nikuahidi kitu kimoja. Hii tumia kwa matumizi yako mengine. Sawa? Mimi nitakutafutia nyumba. Nitakuweka sehemu nzuri, Utakaa. Hadhi yako ni hadhi ya kuishi kwenye gorofa. Hadhi yako ni ya nyota 5. You are so beautiful my dear. Wewe ni mwanamke mzuri. Sawa? Nitakupangia chumba. Nitakupangia nyumba. Nitakupangia gorofa. Maana yake nimefanya jumla, nitakupangia gorofa uishi hapo. Na utulie, maana nyinyi pia mnapaswa kichwa nyinyi. Sawa mama? Utulize kichwa, utulie. Maisha yenyewe, maisha haya ni magumu. Wazungu wanasema life is not rehearsal. Sawa eh? Okay, ngoja nivae tuondoke. Sawa.
Wanatoka. Umeona wale? Yule sio mkeo. Wewe nitakuua mimi yule. Tulia wewe.
Mama niache. Mama niache.
Wewe tulia.
Mama niache. Si ujinga.
Wewe kozo.
Si utoto leo. Si utoto nakwambia wewe.
Kozo. Bwana piga kelele kwa watu hivi. Hapo hotelini kwa watu unajua. Alafu mambo yao nitakutia mimi vichwa sasa. Wewe mjinga ni angalia. Wewe kile kibaba kaki na bastola pale. Mbona unataka kunipa mimi matatizo wewe? Mimi kuleta hapa ili wewe uhakikishe tu. Sijakuleta hapa kwa mambo yoyote. Nisikilize nikwambie. Nisikilize. Sawa. Matatizo ya ndoa huwa yanaishia chumbani. Sawa. Wala kwenda kufumania utatui tatizo. Nisikilize mimi. Nisikilize. Sawa. Wewe tulia, ukitoka hapa nenda kwa mke wako, ongea naye vizuri. Nisikilize mimi. Acha fujo. Sawa. Yule maskini. Ah. Asili anaondoka.
Kidawa. Ukiona kobe kainama, basi ujue anatunga sheria. Na sheria yake ni mbaya sana. Hivyo unanichukuliaje mwanamke? Nakuomba. Alafu usitaki nichafuke mara mbili yake. Kama ulivyokuja, naomba unyanyue hizo ngwala zako na urudi ulikotoka. Nimeona kila kitu Kidawa unachokifanya. Naona sasa dharau zinaanza kuzidi. Unanionyesha upuuzi wako dhahiri kabisa mbele ya macho yangu. Unanichukuliaje wewe mwanamke? Yaani kwa maisha yote ambayo tunaishi Kidawa, leo unanifanyia upuuzi wa namna hii. Alafu nikae na kuangalia tu, alafu narudi humu ndani, umetoka kufanya mambo yako ya kipuuzi, unaleta janaba ndani ya chumba changu mimi. Naongea na wewe. Ina maana nachozungumza unielewi?
We baba. No, nijue. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Maanake siku zote unaambia anayekushinda kwa kuongea, wewe mshinde kwa kunyamaza. Sitaki kufaidisha watu nikaonekana mpumbavu kama wewe. Huu ubongo wako ambapo hauna kitu. Una kazi ya kubobaja tu kupiga mwanamke kelele ambaye hujui hata kumhudumia, unasaidiwa na wanaume wenzio. Afu ulipokuwa una haya unapiga kelele. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeshafanya machaguo. Hapo unavyoniona, nishaamua nililoamua. Either ukubali kuwa chaguo la pili au tuachane. Yani kwa kifupi kila mtu afanye maisha yake.
Kidawa. Unazungumza kauli gani mke wangu?
Unataka? Mimi ndo nishasema. Hutaki? Neno langu ni sheria. Yaani kwa kifupi utake usitake utafanya. Bwana sogea huko.
Kidawa. Kidawa.
Moyo na siri nzito, nje kondo ndani chui, hayaishi mapito, endapo sipajui, nafsi na gagaziko, silali masikitiko, palipo shida nipo, naogelea mateso. E Mungu wangu, nione basi pate furaha.
Changamoto zangu nishinde nisikate tamaa, mbele sioni kiza, pangu pakavu sina, au ndo utando, ila nina imani na nayetoa utandu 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 meninasa utandu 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 utandu. Nione basi pate furaha, changamoto zangu.